Gilly Bonny Online TV.
Baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kuridhia, kuthibitisha na kupitisha kwa kauli moja kwamba wamemfukuza aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Bernard Camillus Membe na kisha kutangaza kumsamehe Abdulrahman Kinana, Membe ameibuka na jambo jingine. Anasema kwamba usinidharau kwa ajili mwembamba, mimi ni kitawi cha mkomamanga, sitapiki nyongo nikailamba. Usinidharau kwa ajili mwembamba, mimi ni kitawi cha mkomamanga, sitapiki nyongo nikailamba. Ni ujumbe wake huo aliuweka katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Kama alivyozungumza, ni muda mchache tu tangu Chama cha Mapinduzi CCM kiithibitishe kwamba bwana Bernard Membe hatumtaki tena, na Rais Magufuli alisikika akisema kwamba amejifukuza mwenyewe, lakini akatangaza kumsamehe Abdulrahman Kinana. Na kwa kuthibitisha hilo, Kinana pia alitokea katika siku ya pili ya mkutano na akazungumza na kutaka Chama cha Mapinduzi CCM kujidhatiti kuhakikisha kwamba kinashinda. Rais Magufuli alizungumza wakati wa mkutano huo, lakini baadaye pia Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, aliendelea kusisitiza kwamba Bernard Membe hana lake, hana chochote ndani ya CCM tena na tayari ameshafukuzwa.
Wangapi wanataka tumsamehe mzee Kinana? Kinana oye! Kinana safi! Yule mwingine ambaye sitaki kumtaja jina, yeye ameshaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu ile si mnaikubali ya kumfukuza? Basi Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, mzee wetu Mangula, mzee wa mafaili, ndugu wajumbe wenzangu wa Central Committee na wajumbe wa NEC, kama nilivyotangulia kusema, ninaomba radhi sana kwa wajumbe wa Central Committee kwa sababu sikulizungumza hili jana, na nilijua nikilizungumza mkinikatalia lisingeweza kufika huko. Nimeona nipitie hii njia ya pembeni ya kulichomekea hili hapa, na ninajua wajumbe mmelikubali, tunawashukuru sana.
Toa taarifa kwenye kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya kwamba mojawapo ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa wamepewa adhabu na Chama cha Mapinduzi kwa matendo ya ukosefu wa nidhamu na maadili kwa chama, lakini baadaye wakajutia makosa yao na wakatoka hadharani na kuomba msamaha. Imekuwa desturi ya ndugu Magufuli, mtu ambaye kwa kweli huwa hapendi kukaa na nongwa, mtu akiomba samahani kwa hakika na kweli amekuwa yeye mwenyewe tena mstari wa mbele kushawishi viongozi watoe msamaha, kwa sababu sisi msamaha, adhabu huwa tunaitoa kwenye vikao na msamaha pia tunautoa kwenye vikao. Kwa siku ya leo, baada ya pendekezo na kuombewa msamaha na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kwa kauli moja imeazimia kumsamehe adhabu yake ya karipio na ambayo ingedumu kwa miezi 18 ndugu Abdulrahman Kinana, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, ambaye mpaka sasa alikuwa ametumikia adhabu yake kwa miezi 4, lakini amejutia makosa yake na hivyo wajumbe kwa kauli moja wamemsamehe. Na kama sehemu ya maelekezo ya kikao na mwenyekiti, katibu mkuu wa CCM ameelekezwa kuhakikisha ya kwamba ndugu Kinana kokote kule aliko basi amekwisha alikwa, na tuweke taratibu za kuhakikisha kwamba kesho katika mkutano huu ndugu Kinana, katibu mkuu wetu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, atakuwa sehemu ya wajumbe ambao watashiriki katika mkutano huu wa kihistoria. Lakini pia Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja tena pasina kupepesa macho imebariki kufukuzwa kwa mjumbe mwingine mwana CCM ambaye naye alikengeuka na akashindwa kujirudi na kujitafakari. Huyo tumemfukuza na kwa kweli hatakuwa tena nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi, wala hatuna haja ya kumtakia heri anakokwenda. Lakini Halmashauri Kuu leo imebariki kufukuzwa jumla kwa mwana CCM huyu ambaye mwenendo wake bado umeendelea na umeshindwa kuendana na nidhamu na uadilifu wa Chama cha Mapinduzi na hasa katika muktadha wa CCM mpya. Sasa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi pia imetoa pongezi za dhati kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya ndugu Ali Mohamed Shein kwa kazi nzuri ya usimamizi wa uchumi ambao umewezesha nchi yetu katikati ya mawimbi makubwa ya mtikisiko wa kidunia ulioletewa na ugonjwa huu mbaya wa corona, lakini nidhamu ya usimamizi wa sera za kiuchumi, nidhamu ya mapato na matumizi ya serikali imewezesha Tanzania kuingia katika kundi la nchi zenye uchumi wa kati miaka 5 kabla ya kufika muda ambao Tanzania kimsingi ilipaswa kufika. Tanzania ilitakiwa ifike kwenye kundi hili la nchi zenye uchumi wa kati mwaka 2025, lakini kwa sababu ya usimamizi madhubuti wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, sambamba na ndugu Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa CCM, tumeweza kuingia miaka 5 mapema zaidi. Na ningependa kufafanua ya kwamba kuingia katika kundi la nchi zenye uchumi wa kati, tafsiri yake kubwa na ya haraka sana ni kwamba Tanzania imeweza kuweka mipango, mikakati na shughuli za kiuchumi ambazo ziko katika namna ambayo ni jumuishi, na hivyo kuwezesha sisi kufanikiwa kuwainua kutoka kwenye lindi la umaskini Watanzania wenzetu karibia 50% na kuwawezesha Watanzania hawa kuweza kujitengenezea kipato kwa njia halali na kukimu maisha yao. Katika utaratibu wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani, hesabu zikipigwa kuhusu Watanzania ambao wanajishughulisha na shughuli za uzalishaji mali na wanaojiletea maendeleo na wanaolipa kodi, na hapo serikali inapata pesa, na gundua ya kwamba kutoka mwaka 2015 ambapo tulikuwa na wastani ya walipa kodi milioni 2, leo hii tunaitafuta milioni 3 huko ya walipa kodi wa Tanzania, na serikali kujenga uwezo mkubwa wa kuendesha mambo yake yenyewe kuliko bila kutegemea wahisani na wafadhili kama ambavyo tumezoea. Kwa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kauli moja imempongeza ndugu Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na imempongeza ndugu Ali Mohamed Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pia Halmashauri Kuu pia haikuishia hapo, imempongeza ndugu Magufuli kwa kukamilisha kwa mafanikio makubwa uongozi wa nchi yetu kwa miaka 5 ambayo kwetu Chama cha Mapinduzi huu ni muhula wa kwanza wa ndugu Magufuli katika uongozi huu wa awamu ya 5. Kazi kubwa ambayo imefanyika katika kipindi cha miaka 5 ni ya kihistoria. Kazi kubwa ambayo imefanyika katika kipindi cha miaka hii 5 imeweka rekodi si tu ya Tanzania, imeweka rekodi ya kidunia, na mifano ni dhahiri shairi ambayo sisi wote tunaishuhudia. Tanzania imepanda juu sana katika viwango vya kimataifa vya kupambana na kuidhibiti rushwa. Katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu, Tanzania ni kinara katika vita dhidi ya rushwa na kuidhibiti. Lakini pia Tanzania katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ndiko ambako watu wenye furaha zaidi wanaishi, wanapatikana hapa Tanzania. Halmashauri Kuu ya Taifa imetoa pongezi za dhati kwa ndugu Magufuli, lakini pia pongezi za dhati kwa ndugu Shein ambaye yeye muhula wake ni wa 7 kwa kukamilisha mambo haya na kuhakikisha kwamba uchumi imara na madhubuti ambao unaweza kustahimili mtikisiko ya kidunia, maendeleo, amani, mshikamano na umoja wa taifa letu na watu wake. Kwa pongezi hizo zinakwenda kwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli na ndugu Ali Mohamed Shein. Sasa tunarudi kwenye jambo la uchaguzi. Sasa siku ya jana majina yaliyopokelewa kutoka kwenye kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa yakapita kwenye kamati ya usalama na maadili ya taifa, yalikuwa majina 5 na yakachakatwa na yakatoka majina 3. Sasa majina 5 kutoka jana, jina la kwanza lilikuwa ni la ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi, jina la pili lilikuwa ndugu Halid, jina la tatu ni ndugu Shamsi Vuai Nahodha, ninasema kwa ufupi, Jina la nne ndugu Hamis, na jina la tano lilikuwa ni ndugu yetu Mbarawa. Baada ya mchakato mzuri sana na kuwapitisha kwenye tanuri ya moto, majina matatu yamesomwa leo kwenye mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ambayo ni ndugu Shamsi Vuai Nahodha, ndugu yetu Khalid nafikiri Mohamed, pamoja na ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Wamezungumza wakapewa nafasi na baadaye wakapiga kura wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Matokeo ya kura, nitasoma kura za mshindi, na ili uweze kushinda kuwa mgombea wa CCM, na ningependa ifahamike.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.